Hello, what's up guys, again, welcome to LevyneTV, channel ambayo inakupa hondo kadri unavyotokea. So guys, today I'm here with another episode na I'm so thankful guys. Today nimeamka na I'm feeling well guys. Kama mkiangalia macho ilikuwa inanisumbua, but now I'm so thankful. I'm feeling better guys. So today niko hapa na another episode na episode niko nayo hapa ni so so helpful. So there's a lady mwenye amekuja hapa akajitokeza akuja kuongea na mimi. So I'm here kusikiza na akaniambia the thing alikuwa anataka kuniambia will be so so helpful. So guys, thank you for the support mko mkipeana. Thank you for everything. Thank you for support like mmekuwa mkipeana in all the advices na kila kitu, na nashukuru tu sana. So guys, kama ndo mara yako ya kwanza kufika katika LevyneTV, so nasema ni nashukuru na usahau kusubscribe, kulike na pia kushare. So guys, today niko na director wangu wa nguvu huko nyuma kamera kama kawaida ni Moha Classic TV. Moha, unaweza kuja useme hi kidogo hapa. So huyu ndo Moha hapa. Moha amekuwa from the start na Moha, hebu unaweza salimiana huko.
So hi guys, it's your boy Moha na kama kawaida ni Moha Classic TV. Nimekuja kufanya follow up ya Levyne cause amekuwa mgonjwa for a while as you know guys. So hiyo kitu imekuwa ikini stress vibaya vibaya zaidi na at long last tumepata mtu anaweza tuambia what has been going on.
Yeah, si ndio?
Yeah.
Yeah, so guys, this is Moha. Moha, hebu ambia channel yako mazee wa subscribe, mwambie uko ngapi na wa make sure mazee wame subscribe. Unajua kusupport ni kitu ya maana, si ndio?
Ni kweli.
Juu umenisaidia sana bro, from the thing umenisaidia sana, so waambie wa subscribe pia.
Yeah, kwa handle zangu za YouTube naitwa Moha Classic TV. We are 11K subscribers. Fika pale leo tufike 12K na God atakubariki cause tumetoka fire for real as Levyne amesema, na kila siku tunasemanga tu ni God.
Si ndio?
Yeah.
Okay, sawa. Moha, sawa, rudi kwa kazi yako huko nyuma, make sure kila kitu inaenda fresh, si ndio? Yeah, so guys, huyo amekuwa Moha. Kindly tunawaomba fika kwa channel yake at Moha Classic, anaelekea 20K subscribers. Vile tumewatch hapa tu, kindly ukimaliza tu kumaliza hapa kuwatch, fika kwa channel yake tumfikishe 20K subscribers tukifika. Hayo mambo.
Poa.
Ukoaje?
Niko poa.
Okay, so ulikuwa umeniambia like you wanted to talk to me, ukani text, ukani reach, and that's why tumekuja hapa like we do this thing tujue venye kunaenda. Unaitwa nani?
Ah, jina yangu si muhimu.
Si muhimu.
Eh,
Hutaki kusema ni feature.
hiyo ficha tu. Nitakwambia.
Okay. Okay, so guys, as you know, like kuna kitu nilikuwa nimekipitia like juzi I was attacked by a DCI, like aliniattack kwa nyumba yangu na guys, oh inaongea nini? I was attacked by a DCI, so akanispray something kwa macho yenye I think ilikuwa ni acid venye doctor alisema, lakini haikuwa that conk. Na I'll be receiving medication na sahi I'm good guys, I'm good. So some of the people thought like nitaenda blind, but I'm good na nashukuru Mungu for everything. So this lady hapa alinitext akaniambia like she wanted to tell me something about the guy who attacked me, juu yeye alimuona mie according when nimejaribu kumuona like sura haikai familia kabisa, lakini yeye akasema kwamba anaweza kuwa anamjua, so ndio maana amekuja hapa anielezee. So how do you know the guy?
Okay, ni beshte yangu. Tulikuwa tunaenda naye church.
Wait a minute. The guy mlikuwa mnaenda na yeye church?
Yep. Tunakuanga kwa youth. Kwanza yeye ndo anakuanga treasurer wa kanisa yetu kwa youth. Eh, na anajiita Maxwel. So mi sasa niliona nikashangaa kwani nini mbaya kinaendelea baina yeye na yeye. Eh, lakini mi namjua.
Unaona, sikia hii story? Like huyo msee eti alikuwa ni treasurer.
Huh?
Ni msee wa church.
Oh my days.
Okay, can I ask? Inaweza kuwa hii kitu una cook ama it's a real thing?
Ah, hii ni real.
Uko sure? Juu this guy alinifanya vibaya kusema tu kweli. Hata nikiwa hapa ni God, because this guy attacked me in the house. Macho yangu tukiangalia macho yangu iko red, sasa inaendelea kunini. Haiko that bad compared to the first time ilikuwa. Ingekuwa hapa the first time hata tungekuwa hapa na smile hapa kwa kamera. Unajua tukiona nikismile hapa kwa kamera I'm so happy. Okay, so unasema like ni msee mlikuwa mkishiriki naye church pamoja.
Eh.
So any background yake, na kwanza nikuulize sasa nikikwambia unipeleke hadi kwao so that I can confirm this thing kama niko juu msame nitaenda vibaya sana. Unaweza fanya hivyo?
Actually sasa ako missing.
Miss.
Haonekani. Mamake amekuja church.
Amecomplain hadi ameambia pasi. Tunamsaidia kumtafuta by the amepotea.
So the guy ako missing.
Hajulikani penye ako.
Like it may take how long since aende missing?
Since hiyo accident yako ilifanyika. Eh.
So is it like the people around him wanajuanga what's going on?
Ah, hawajuangi. Lakini kuna venye kuna mashtaka fulani ilikuja, kasemekana alirape mtoto wa shule. But haikujulikana sababu hakuna evidence.
Like ilisemekana amerape mtoto. So this guy amekuwa na a bad thing kutoka nyuma, like a bad reputation kutoka nyuma, ama like ni kitu ya kuwekelewa ama kitu kingine? Ni kitu iko confirmed alifanya hivyo ama ni haijulikani?
Bado hatujajua ukweli iko wapi. But ukimwangalia, ukimwongelesha, anakaa mtu mpoa, hakai kuwa na hizo tabia. Eh, anakaa tu mtu cha Mungu, but maybe amejivalia ngozi ya kondoo, hatuwezi jua.
Moha. Unajua kuna like hii story najaribu kuisikiza. Naona like it's not a real thing, lakini vile ananielezea nasema it's a real thing. Anasema like this guy mwenye alikuwa huko, actually the guy say the name kwa hiyo video na alisema ni Maxwel, na venye umesema it's the same same thing. Pia alisema anaitwa Maxwel. Alisema anaitwa Maxwel. Unajua for now I'm trying to avoid kufanyia vitu kwa nyumba, na ndio maana nikakuleta this place, ni far sana tufanyie hapa. Because this guy attacked. So guys, kama huja watch that episode, that guy mwenye alikuwa anaitwa DCI aliniattackingi kwa nyumba. I was with Moha na Brighton, but actually we managed to record everything. So jamaa alini attack na alikuwa na a pistol. Alikuwa na a pistol, alikuwa ameweka, though hakuitoa, lakini niliona mimi. So we had to do a plan na vile atatoka, but tukamanage kupata simu yake. After kupata simu yake ndo this guy tulipanga akatoka akaenda, then the simu tukafanya ni. So this guy alikuwa amevalia kofia, alikuwa amevalia miwani, so sura yake kuiangalia vizuri ni vigumu sana. We've tried kuuliza watu kwa around kama wanaweza kuwa wanajua msee, but wanasema like they've never seen this guy na hawajai muona until yesterday when you text ukaniambia like you are someone someone sitaki kunini, na ndio maana nikakureach hapa. Kitu kingine nikuulize, ya umesema this guy ashaipatikana with a scandal ya kurape mtoto, si ndio? Na haikukuwa confirmed kama ni ukweli ama si uongo, si ndio?
Eh.
Mbona like uamue kuja kunisaidia hapa and you know maybe this thing may be so dangerous, na wewe ndio umeamua nikakuuliza can we do it on a camera, ukasema ni sawa. Mbona ukaamua hivyo?
Actually, si tunataka kujua ukweli, unaona? Ni beshte yangu, lazima tujue ukweli, na hata sijui kama mko na ugomvi na yeye ama mnajuana. Si unaona? Lazima sasa wajue ukweli. Alafu tena, na kama tujue yeye ni mtu mbaya, anafaa kuchange. Unaona? Hiyo si poa. Venye anafanyia watu. Alafu tena ni mcha Mungu, venye anafunzwa kwa church, hafai kuwa anafanya hivyo. Eh.
We? Moha, unaweza sema nini? Hebu kuja kidogo, ongea kitu kidogo hapa, usikie story pia, usikie venye anasema hapa. Cause mimi nimeshindwa, like I'm so so confused. I'm so confused. Kuja simama hii side. Simama hii side.
Najua.
Unajua, si ndio? So this girl mwenye ameficha identity yake, hataki kusema jina lake, anasema kwamba Maxwel ni msee alikuwa anaenda na yeye church na ni msee like amekuwa
Ati ni msee wa church? Na mbona hakuwa na act kama msee wa church at all, at all, at all? Alikuwanga hapo hivyo harassing.
Ah, hapo sasa sijui.
Hebu try kidogo kuongea na huyu ni hapo, sikia vile anakuambia.
Si nikuongeleshe tu kidogo tafadhali.
Okay.
Uniambie brief ya hii story cause. So, si kwa ufupi tu, umeulizwa msee anaweza patikana wapi? As in, acha nikuulize tu, acha nikuanzie hapo, mlipatana na msee wapi?
I mean,
Mlipatana naye aje?
actually tunashiriki naye church moja hapa inajiita World Faith Everlasting Christian Church. Hapo ndo tunashiriki na yeye, yeye ni treasurer wa kanisa yetu. Naona
Wa. So nikuulize tu kwa ufupi. Si story unacook kama ni story ya ukweli. Unajua unaweza kuwa una cook story na kaa tu you know.
siwezi cook sababu actually I believe in God.
Huwezi cook.
Unaona? Na si poa kunini, mimi nataka kumsaidia na nisaidia wenzangu wenye wako nje na pia kwa ule msichana mwenye alirepiwa. You never know.
Oh, by the way.
Sasa unaona? Maybe yeye ndo alimrape, alafu tena yeye amejivalia ngozi ya kondoo na si poa.
By the way. Ya kondoo, by the way.
After na pia huyo ni girl child kama mimi, na siwezi taka kitu kwa mbaya kaa yeye. Anafaa kupata nini? Anafaa kupata hiyo nini, yaani hiyo courage ya sasa unaona sifeel kuwa unaona.
Ni kweli. So nikuulize swali, huyu msee anaweza patikana wapi? Cause huyu ni msee tunamtafuta vibaya sana, aliharibia Levyne life and amekuwa hapo threatening about, you know. As you can see, Levyne hadi sahii macho bado haijarudi form. So unaweza patikana wapi? Like unajua hii ni kitu kwanza nataka kujua na ni kitu inafuatiliwa na serikali, sasa ni kitu inafuatiliwa na nani? So si utuambie anaweza patikana tu wapi tafadhali, kama hutaki kujulikana identity juu. Hatuwezi kupeleka huko hivyo tukwambie twende tukamtafute.
Actually sahii amepotea after that incident, kanisa hakuji, hajulikani hadi wazazi wamekuja, wanatulizia penye kama mtoto wake, maybe alikuwa anadhani mtoto wake ako church analala huko.
So jana hujamuona church?
Sijamuona hapo church.
Wow, that's really bad.
Sasa imebidi nishikilie pati yake.
Oh. So ulimwona kwa kamera ya Levyne?
Mi nilimwona hapo ndo nikajua so mimi msee mwenye tunashiriki na yeye na ni Maxi, ndo maana nikaamua kutafuta Levyne ndio tusaidiane.
These are real things, Levyne. Let me tell you for free, my brother. These are real thing. These are real thing. Maybe stories za kukiwa mimi huzionea mbali sana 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 za kuambia these are real thing. You just contact the soldier, the askari mlikuwa unaongea naye, then huyu atakupea location and handles mse, ujaribu kumtafuta cause bila hiyo sijui utaenda wapi, bila hiyo sijui utafanya nini, you know. You are the same, yeah, you are in the same same place kwenye ulikuwa, so akitaka kutafuta the same same pale venye uko, unaona.
Itakuwa ngori.
So try uone venye unaweza pewa location alafu mtafute cause as mi nikisikiza, unajua wanadada siku hizi ni ngumu sana upate mwanadada anadanganya.
Yeah.
Mi naweza sema hivyo. Na ni ngumu sana uone mtu anatoka huko kwote kuja kukuambia story ya uongo, unaona. So venye mi huchukulia vitu sijui kama ndivyo wewe huchukulia vitu. So naweza kuambia the lady anakuambia the real thing. Yeah, so just take a draw na kila itakuwa poa tafadhali.
Yeah.
Yeah.
Sio?
Just fuatilia na huyu dem, na nimeona ni dem ako na mwelekeo naweza kuonyesha mbali. Try kufuata kwenye unaweza mpata.
Unajua nimeogopa ndo maana nikakwambia, unajua saa hii trust watu ni ngumu, ndo maana nikakwambia hii kitu usifanyie huko place nakaa, tutafute place ingine tufanyie. Ndo maana unaona tumekuja hapa juu, tumeniambia like, hey, by the way it's a good idea tufanyie place different.
Ni kweli.
Juu ya kuogopa but unajua saa hii,
Yeah, si kwa nyumba. Anaweza patwa na yeye akuwe kwa danger, in danger.
in danger.
And you try.
Ama pia unajua mimi bado ama pia yeye akuwa amenitumwa.
Yeah, mi sijui utafanya aje umtwist hiyo sound. Tafadhali make sure utwist hiyo sound ya lady.
So ni ngumu, maybe what I can do.
Alafu bla bla nini cause unajua anaweza tafuta, unajua bado uko kwa gori, bado yeye amekwambia uko kwa gori vibaya sana.
Okay. Yeah.
So try hard kuficha udem, alafu ufiche tu identity ya udem, alafu the sound. Hata kama utaitwist ikuwe magic, don't worry, kila itakuwa poa. Kila mtu change it a bit, kila mtu asijulikane kama ni yeye at all at all.
Okay, I change it a bit. Then sauti, yani sura nitablur kidogo. Si ndio? Iko sawa, si ndio? For your security, si ndio?
Ama uogopi, unajua bado kama uogopi bado tunaweza, you know.
Unajua kwa pale kuna
Ah, wewe kwanza hafai kujua kaa ni mimi, anataka kuja juu baadaye, unaona.
Kama uogopi. Oh, Yeah.
Sikuwa nasema beshte yake alikuwa behind us back, sasa unaona si poa.
Ni kweli tunaelewa. Tunaelewa.
Sasa nataka tu tujue tu kwanza ukweli,
Wa.
Okay, no.
Levyne.
lakini pole Levyne, utapona.
Yeah, so may I ask you something? Like sasa hii tukiamua like unisaidie kwa uchunguzi, like if everything like anything inatakikana then I search for you, we do this, unaweza nisaidia?
Naweza kusaidia, si ngumu kusaidia.
So nikuulize, ni kweli tena wewe maneno zako.
Tenda wema nenda zako.
So nikuulize, in your church ni unajua hii story peke yako ama kuna watu wengine bado wanajua hii story juu?
Hadi pasi anajua, nishaongea.
Oh, so watu wengi wanajua mse ni yeye.
But mimi niliongea na pasi nikamwambia asiseme kaa ni mimi sababu tunataka kujua ukweli. Kwa hivyo nilishaomba ruhusa kutoka kwa pasi.
Oh. Ah, that's good, that's good. So Levyne, I've nothing to hold on. Just fuatilia hii story. It's ni ngumu. Mimi naweza kuambia ni ngumu sana cause ni ngumu, ni ngumu. Juu demu atakuwa kwa danger, bado uko in danger. Yeah, but for now, let me just tell you for free, mi mtu kama mimi for now mi siogopi, nachukulia vitu mi sasa siku hizi. Yeah, so just try hard juu kaa alikuumiza macho, Siku ingine ni siku ingine inaendelea vizuri.
Eh, mazee mwasa inashukuru. Unaona macho yangu sasa imekaa poa, imagine. Eh, sasa I'm better. So
Siku ile ingine sasa utasikia wamekushika, but izuie isifike hapo, just make sure isifike hapo hivyo ati kwa next anakuja kutafuta. No, make sure you mmemtafuta kabla yeye hajakutafuta.
Yeah, that's true.
Yeah, na najua Mungu atakusaidia cause Mungu ametutoa mbali for real.
Yeah.
Yeah.
So guys, nazidi kushukuru mwana nataka kunimalizia show. So nashukuru guys, like umekuwa with us from the start hadi saa hii. Watu wamepatana na mtu hapa na angetaka kutusaidia sana. So what I'll do, I protect her identity, I'll blur her face, then I'll try and twist her voice kidogo so that the person atajua ni nani.
Yeah.
Na I have an editor anajua kufanya kazi vizuri, so I just do that. So guys, nasema thanks na Moha, ningependa unimalizie hii show.
Mi nakwambia Levyne, kitu ya kwanza, aja simama tu hapo kabla uende uniangalie kamera. Kitu ya kwanza,
Nataka kuongea naye afisa nimwambie like come through.
oh, haina shida.
Sasa anaweza come?
Haina shida.
Is that good?
Anaweza kama. Anaweza kama.
Yeah.
Yeye akikuona unajua ana shida juu hivi sasa unajua venye wanafanyanga kazi.
Yeah, nataka akuje so that you can know how not to do these things. You say ni first step, nataka very very important step.
Mi nakwambia we have been praying, praying, praying na kitu niliambia Levyne jana ni at the end of the week lazima tutajua ni nani.
Yeah.
Na mi nasemanga tu thanks juu mi naonanga tu God for real. Hadi siku ijapita moja we are praying just tushapata mtu anatuambia you know what what what.
Shapata mtu back to yeah.
So mi kila siku nasemanga ah, God, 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 hala ako na anafanya kazi kweli. So Levyne, take heart.
Yeah.
Go talk to Soja, umwelezee about the incident, about mtu amekuja, the shahidi, we have a talk with the soldier, tumwelezee what have been happening na tuone venye itakuwa.
Hata anakuja saa hii nishamwambia, so anakam saa hii.
So mi nakwambia tafadhali, kwa huyu dem akuwe secure, just do that tafadhali, do that na kila itakuwa poa.
Yeah, I try that. I'll do that.
Mi najua you are good at that, okay?
Yeah.
So na ukiona tu mtu mwingine tafadhali anataka kusaidia, acha akam, acha akam asaidie.
Yeah. Chaka masaidie. Ndio.
Mi najua at the end of the week lazima huyu mtu atakuwa ndani, for real, lazima atakuwa ndani.
Yeah.
Acha niwaambie ukweli.
Yeah, and the thing nimeshindwa ni like huyu msee anasema huyu msee alikuwa msee wa kanisa. Unajua you never know, maybe someone anaweza kuwa, unajua watu kaa like these things za Al-Shabaab, si unazijua? Someone anakuanga depressed, pesa zinafanya mtu anaingia into that.
Ni kweli. Ni kweli, yeah.
So it's better we know. Kama msee alikuwa ni msee wa church na unasikia alikuwa treasurer, si ni treasurer ama mtu wa church, meaning there may be something yenye ilikuwa ina trigger ama maybe alikuwa anacheza card zake chini ya maji.
Yeah, ni msee wa church.
So it's a better thing we know what was happening.
Ni kweli. Ah, mimi tunajua kitu tunataka kujua nini Levyne?
Tujue.
Kama msee ni wa church, mbona akuje kukuharass? Nani alimtuma kuja kukuharass?
Yeah.
Ndio kitu tunataka kujua, yeah.
Why? Yeah, na nini ifanya akafikia hadi hapo, si ndio?
Yeah, for real, yeah.
Yeah.
So guys, please, Levyne unaweza enda uongee sahii.
Yeah, acha niongee na yeye so that anaweza kuja through tumalize haraka before time iende, si ndio?
Acha nikumalizie show. Ni kweli, ni kweli.
Tumalizie show. Yeah.
So, amekuambia jina ama jina usemi leo?
Aha, jina si leo.
Oh, ni kweli. So thank you for your time by the way, ni appreciate sana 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 ku come through kusema you know anything about the guy. So unajua tuko na hii end of the story na tuko na something tunaweza enda tuseme tuko na huyu na huyu na huyu anataka to direct fanya hivi na hivi na hivi na hivi. So thanks for showing up na may just God bless you by the way. I've been praying, praying nione Levyne akiwa fiti and I'm happy Levyne sasa ako fiti, anaweza ongea, anaweza ona sasa, anaweza fanya vitu zake. So Mungu hutoa mtu mbali na huwezi jua, unaona?
Enyewe Mungu hutoa mtu mbali.
Ni kweli. So thanks for your time, nime appreciate sana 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 sana. And guys, thanks for your time, thanks for watching by the way. Na kama ni mara yako ya kwanza, make sure you subscribe at Levyne TV. Road to 50K subscribers, ni lazima hii mwezi tutafika 50. Yeah, na yeah, I have a YouTube channel too, Amua Classic TV, na mi ndo huyu tusaidia na Levyne. I'm the director kwa Levyne TV. Make sure umefika kwangu Mwa Classic TV, you do subscribe. We are road to 20K subscribers na kila itakuwa fiti. We work with God. Yeah, na Mungu ametutoa mbali na tunazidi kwenda mbali cause tunaona kwenye ametutoa. So acha Mungu aitwe Mungu, and this week lazima tupate msee na lazima tuende kotini to talk about incident na threatening, cause imekuwa threatening, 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 day to day threatening. So may just God bless you. Go there, subscribe na mwanadada, asante sana, thanks.
Karibu.
Yeah, tutazidi kuongea. Asante, may God just bless you, okay? So guys, acheni tupatane in the next episode.
You too.
Sijui kama tutampata, but God atakuwa Mungu. Thanks.